Subscribe Mwananchi Digital.
Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, Gilles Muruto, amezungumza na waandishi wa habari kuhusu magari 17 yaliyokamatwa mkoani hapo yakisadikiwa kuwa ya wizi. Magari hayo yalikamatwa katika operesheni ya siku 4 kuanzia Mei 19 hadi Mei 22 mwaka 2020.
Jeshi la polisi linaendelea na kupambana na uhalifu wa aina zote zote, ikiwemo uhalifu unaohusisha wizi wa magari. Umeona kulikuwa na wimbi wa wizi wa magari hapa Dodoma, lakini sasa tumegundua pia, tumepata taarifa kuna magari yanayoibiwa mikoa mingine kuja kuletwa Dodoma hapa kwa ajili ya kuuzwa au kufanyia uhalifu. Tunao magari karibu 17 ambayo yanatokana na msako tulioanzisha tarehe 19 mpaka tarehe 22 ambao ulikuwa unahusisha mikoa mitano: Dodoma kama mkoa kiongozi, Morogoro, Singida, Manyara, Iringa, wote tumejumuika kutokana na taarifa tulizopata kwamba uhalifu unavuka zaidi ya mkoa mmoja. Kwa hiyo tukifanya kazi kama Dodoma peke yetu bado hatujasaidia makao makuu ya nchi. Kwa hiyo tukaona ili makao makuu ya nchi kuwa salama ni vizuri pia tukashiriki na mikoa mingine iliyoko jirani ambayo inatuzunguka ambayo nimeitaja hapo kama nilivyosema. Kwa kukaa salama mkoa wa Dodoma kama makao makuu ya nchi unahitaji ushiriki wa mikoa mingine iliyoko jirani, kushirikiana kwa kufanya kazi kwa pamoja. Kwa tulifanya kikao, na katika kikao chetu tuliazimia tufanye kazi operation kuzunguka mikoa yote inayozunguka makao makuu ya nchi kufanya operation ya uhalifu na wahalifu, ikiwa ni kupambana na uhalifu. Kwa hiyo haya mnaona magari tunayozungumza ni matokeo ya kukaa pamoja mikoa hiyo mitano na kuamua kufanya operation. Katika operation hizo nimesema tumekamata magari karibu 19, 17. Mtaona aina ya uhalifu uliofanyika ambao unahusisha, tunachosema wito wa kwanza tuseme watu wanaojihusisha na wizi wa magari waache. Lakini ya pili, watu wote wanaopokea mali, wanaopokea magari, wanaosafirisha nao waache. Wanaokata vyuma chakavu au kuuza vipuli kuku waache. Lakini pia Dodoma si sehemu ya soko la kuuza magari ya wizi. Lakini mwisho tuwaambie wananchi wa Dodoma, katika maisha hakuna njia ya mkato. Maisha lazima yaende kwa kufanya kazi, hakuna maisha mkato. Huwezi kununua gari, unatembelea gari, unaweka mke na watoto kwenye gari la wizi. Waache tabia za kupokea mali za wizi, ndio wanaoshawishi uhalifu unafanyika maeneo mengine ya wizi wa magari. Tutakwenda kwenye gari moja moja. Tunao magari kwa mfano, katika magari hayo yamekuwa yakiibiwa na kubatizwa majina ya magari mengine. Mfano, tunataka tujiulize kwa nini magari yanabatizwa majina ya namba za magari mengine? Magari hayo yanayobatizwa yanapatikanaje? Kwa nini gari libandikwe chesi nyingine isiyokuwa ya kwake? Je, magari yanayobandikwa au kuchomelewa chesi yamepatikanaje? Kwa nini magari ambayo yanayopata write off ambayo hayafutwi kwenye mifumo ya usajili wa magari? Haya ndio yanayotupelekea kuwa katika hali hii. Kwa hiyo tumekamata, kwa mfano tumekamata ya kwanza tumekamata gari, tumekamata mtu mwenye Herman Steven akiwa na gari T 891 BXY Toyota Premio. Gari hili linatumia kadi na usajili wa gari jingine na limebatizwa gari jingine. Kuna gari T 864 CQA Toyota IST. Tumekamata huyu anaitwa mtuhumiwa ni Athmani Juma Mpababu, miaka 29, mfanyabiashara mkazi wa Nzuguni. Chesi zimekatwa na kuungwa kibati kingine, vioo vimefutwa na kuandikwa namba nyingine, lakini pia gari limepewa kadi la gari jingine. Tunaenda kwenda kuliona pale, tuanze kuangalia pale, muone hapo. Unaona namba T 864 CQA. Unaona kivuli hiki kichoko hapa.
Hiki kivuli kilikuwa kilifutwa namba za gari nyingine, wakachora hizi namba upya. Mnaziona? Maana yake hii gari ilikuwa na namba zake nyingine, ikafutwa, wakachora kaingiza gari nyingine. Mnaona tena hapa. Hiki kioo pia kimeandikwa hivyo, wamefuta nao wameandika gari hii, hizi namba hazikuwa za gari hii, zimeandikwa gari za namba nyingine. Kwenye vioo vyote mnaona, vioo vyote mnaona hivi, mnaona kivuli hiki. Hiki kivuli kinaonyesha kulikuwa na namba nyingine, lakini ikachorwa hizi zinazoonekana kwenye plate number T 864 CQA. Kwa hiyo vioo vyote mnaviona, lakini chassis number imekatwa kibanda. Unaona kimepuliziwa rangi nyingine. Mnaona rangi hii haifanani na rangi hii. Kwa hiyo wamechezea hizi puti wameweka kwa ajili ya kuficha uhalifu. Tumeelewana? Lakini mnaona gari hii gari wakafika misugusugu pale, wakaomba lifti watu wawili. Walipoomba lifti watu wawili, dereva akawabeba kufika eneo la panda mbili, wakamnyang'anya gari dereva, wakamfunga mikono na kamba, wakamtupa nje ya gari. Hili gari likarudi Dar es Salaam likiwa na namba za DFP. Na baadaye zimefika kule zimebadilishwa zikaja DSJ. Hizi namba ni fake, sio za gari hii. Hii gari ilikuwa ni IT na kwenda nje ya nchi. Kwa hiyo huu nao ni uhalifu. Kwa hiyo hapa tumekamata watuhumiwa sita, tunawahoji. Hii imekamatiwa eneo la Kiwangwa, mkoa wa Pwani, kwa kushirikiana na wenzetu wa polisi Pwani. Kwa hiyo mtiririko wa magari hayo yote tunayaona haya yote, kadi, chassis namba na nani havifanani, zina mashaka. Kwa hiyo unaona haya, kuna baadhi wengine wameshindwa kujua kwenda kule, mnaona yako saba yamebaki. Hapa mnaona yako karibu 11, lakini kule yako saba mengine tutahama kwenda kule muone. Kwa hiyo hii ni operation endelevu katika mkoa wa Dodoma. Na tunataka kuwaasa popote wahalifu walipo, popote wahalifu walipo, wezi wa magari wasilete Dodoma. Na hata wakipeleka mikoa mingine, sisi tutashirikiana makamanda wengine wa mikoa mingine kuhakikisha kwamba wizi wa magari tunaofuatia kokote aliko. Na wanaonisoma wachukue namba zangu za simu 0715 009914. Kama kuna mtu ana gari ambalo lina mashaka amelinunua kwa mtu ambaye hamwamini, haamini kama ni halali, alisalimisha kwenye kituo cha polisi, anipigie nimwambie kamanda mwenzangu wapokee kwamba gari hili kwa kweli nimenunua katika mfumo ambao mimi na mashaka nao, alisalimishe. Kwa sababu hatutaishia Dodoma tu, tutaendelea kushirikiana na makamanda wengine kwenda mikoa mingine ambako magari haya yapo. Kwa hiyo nitoe wito kuwashukuru wananchi wa Dodoma, lakini kuna watu walionipa taarifa si wakazi wa Dodoma, hawa ni wazalendo, nao wamenipa taarifa kuhusiana na wizi wa magari haya, nawashukuru. Lakini pia niwashukuru askari wangu ambao wameshiriki pamoja na wenzetu wa mikoa mitano iliyozungumza jirani ambao wamewezesha ukamataji wa magari haya. Mengine tunakwenda kuyaona huko yalivyo na miundo yake ilivyo. Na waandishi wa habari mumo sehemu ya tatizo, na nyinyi waanga katika matukio haya. Kesho nitanunua gari na wewe utaibiwa. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana, lakini kubwa wananchi waendelee kuweka alama maalum kwa magari yao na kuweka vitu vinavyowezesha kuwezesha gari imeibiwa, anti theft waweke kwenye magari yao kusudi tuwezeshe kutambua gari linaloibiwa. Kwa mfano lile, tuwakaribishe wananchi wote walioibiwa magari katika mikoa mbalimbali waje Dodoma kutambua baadhi ya magari. Kwa mfano likiwemo lile, waje kutambua magari kwamba hili lilikuwa ni la kwangu, tujue aliliibiwa katika mazingira gani, tuweze kumpa gari lake, au aweze kuwa sehemu ya ushahidi katika kupambana na uhalifu. Nafikiri sasa duhame tuende kuona magari mengine kule.
Kamanda, tumeona sasa magari ya wizi yamepatikana mengi sana baada ya ile kutangaza zawadi ya shilingi milioni 1. Je, hiyo ni moja ya sababu ile milioni 1 ndio imezalisha nani upatikanaji wa magari haya?
Unajua ni motivate. Hii ni nimemotivate wananchi, wamenipa taarifa. Naweza kusema ni sehemu ya moja ya tangazo langu nimepata mafanikio. Na nimepata watu wanaonipa taarifa nje ya Dodoma.
Na ndio unaona mafanikio yako hapa. Kwa hiyo inaweza kuwa ni moja ya sehemu ambayo imetia motisha. Kwa kifupi. Nyingine. Unaona hizi. Kwa mfano hii frame tumeikuta kwenye gari ile, mmiliki wa ile gari ile Prado CAV 661 tumekuta na hii. Tunamuuliza pikipiki hii iko wapi? Kwa nini umeondoa hii? Kwa hiyo ni kuonyesha moja kwa moja ni mhalifu. Lakini mnaona na pikipiki nyingine. Naona sambamba tumekuta mhalifu mwingine hapa. Mitambo ya Halotech akapambana na askari, lakini tukamfikisha mahakamani kutokana na usikilizaji wa kesi ulikwenda ndivyo sivyo, ndivyo tunavyoamini sisi polisi. Mshtakiwa akaachiwa, lakini tunavyosema aliachiwa katika mazingira sawa, lakini huyu ni mhalifu anayeingia kwenye tukio na drill, anadrili ukuta kwa kutumia mashine hii. Na mnaona tumekuta na sabufa, tumekuta na TV, tumekuta na vyarahani, tumekuta na panga, mnaona na hizi stabilizer, mnaona TV na screen hizi. Huyu naye tunaye, huyu tunamtafuta muda mrefu toka 2017. Mmoja katika watu ambao ni wanted. Sasa hayo, waandishi wa habari, ni matokeo ya operation hizi.
Subscribe Mwananchi Digital.